Swala lake anauliza, mwanamke Muislamu ameolewa na mume asokuwa, na mwanamke mwenyewe huyo wa Kiislamu amesoma dini. Sasa humfundisha mumewe namna ya kuswali. Wakisimama, wewe utasimama nyuma yangu, wakitawadha tawadha namna hii kidogo kidogo. Je, ile swala itaswihi? Mwanzo siiswihi hiyo ndoa. Hakuna ndoa ya mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume asiokuwa, hakuna ndoa. Wewe umeniambia ameolewa na
Amesilimishwa, amesilimu yule bwana amesilimu, yule bwana amesilimu.
mzee hukulitaya hilo, akasilimu. Kama uliniambia kwamba kuna mwanamume ilikuwa si Muislamu. Kwa hiyo mwanamume hatuna haja tena, mwanamume aliosilimu hatuna haja, huyu alikuwa Muislamu akasilimu, ameolewa tu, madamu ameshasilimu manake ni nani? Muislamu. Na Muislamu aliosilimu sasa na Muislamu aliozaliwa Uislamu ngoma tena, huyu si ngoma draw, huweza kutushinda sawa, manake hana madhambi hata moya. Mimi na wewe ya Rabbi stara, hey, fanya adabu, mimi nimezaliwa sawa katika Uislamu, ndio madhambi ukawa nayo mingi. Huyu anayesilimu hivi sasa fresh fresh, hana dhambi hata moya, ni atake yeye tu sasa kujiandikia. Lakini lilikuwa jambazi, lilikuwa adui, lilikuwa levi, lilikuwa yote yale, sasa yeye sufur sufur. Sasa huyu aliosilimishwa amesilimishwa na mkewe, mkewe ataka kumfundisha swala. Je, afaa aswali na mke amfuate kwa kwamba wafundishwa? Mfundishe bila ya kuwa mwaswali swala ya uhakika, sababu hairuhusiwi qudwatu rajulin bimraa, mwanamume kumfuata nani? Mwanamke. Wewe hufai kukaa nyuma ya mwanamke hata kama kwenye swala. Luqman alimwambia mwanawe, mwanangu, afadhali utembee mbele ya simba kuliko kutembea nyuma ya nani? Mwanamke. Wewe waweza kutembea simba kwa nyuma yako? Utatembeleka? Utembee jamaa kupiga simu, bose, wajua nyuma yako nani aliyoko? Ha, kuna simba huko. Kutatembeleka kweli? Lakini Luqman asema afadhali huyu atembea mbele ya simba ni rahisi kuokoka kuliko ule atakaye kutembea nyuma ya nani? Na nyuma ya mwanamke. Baba, mwanamke usimkalie nyuma. Mwanamke usimkalie, ni hatari. Wala usiite wewe shekhe. Nabii Allah Musa na utumi wake alimwambia mwanamke, angalia, mimi nitakaa mbele, kukiwa ni kulia rushia kijiwe upande wa kulia, nitajua hapo kona ya kulia. Hata kunambia usinambie. Sasa toto sauti laini. Nrushia kijiwe. Huyu ni mtume na utumi wake, aogopa mwanamke. Wewe ati shekhe, ukimwona shekhe hana neno, si shekhe huyo. Mwanamke ana neno bwana, mwanamke ana neno. He, he, he. Wallahi watu dharau sana, lakini mwanamke ana neno. Allah. Sasa umeona hata kwenye swala umeambiwaje? Usikae nyuma yake. Hufai kukaa nyuma mwanamke hata kwenye niko nyuma kwa Mungu. Sasa mbona kule Maka? Maka nkulateni. Ile Maka nkulateni. Idha balagha alma'u kullatani lam yahmilu. Hii sana wewe kiwa Maka utaketi uangalie, badala uangalie Alkaaba uangalie wanawake. Wewe mwanadamu wewe ulikuwa hufai kwenda Maka. Wewe Alkaaba lote lilioko pale umeshindwa kuliangalia uangalie wanawake. Huyu kutoka Turkia, huyu kutoka Nigeria. Khabithi la aman. Wallahi huyu hafai, hayafaa kwenda Maka. Kwa hiyo Maka ikaruhusiwa kwa sababu ya lile nini? Le Alkaaba, watu wote focusing yao huwa ni nani? Hajui aliyoko mbele yangu ni mke wala aliyoko mbele yangu ni nani? Mume. Sasa haifai, hakuna mahala utaruhusiwa. Mfundishe, mwambie simama hivi, funga mikono hivi, soma kadhaa kadhaa kadhaa, ukirukuu rukuu hivi, ukiitadili itadili hivi, ukisujudu sujudu hivi. Lakini swali nyuma yangu hakuna hiyo swala hiyo. Haijawekwa swala ya kuswali mwanamke nyuma ya mwanamume, mwanamume nyuma ya mwanamke, haijawekwa, hakuna.
Umenifahamu sasa
Kupata
vizuri sana. Kwa hiyo mwanamke hafai kuwa imamu ya, lakini mwanamke aweza kuwatolea wadhi wanaume, bora tu fala takhadhana bilqauli, asilegeze tu wala asiwe na pambo, au ubora zaidi awe min warai hijab. Nafikiri imefahamika, itatosha hapo. Kuna lingine?
Nalo jengine.